Idara ya upelelezi wa jinai DCI imetoa taarifa tatanishi kuhusu kupatikana kwa Daisy Barno, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton anayesemekana kutekwa nyara tarehe 26 mwezi Januari. Daisy aliripotiwa kupatikana jana Jumanne, ila idara ya jinai imetoa taarifa mbili kuhusu tukio hilo. Mwanahabari wetu Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Ni kisa kinachoashiria usaliti pale Faith Mwende, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Egerton, anadaiwa kuhusika katika utekaji nyara wa rafikie Daisy Chebet Barno. Chebet anasemekana kutekwa nyara na mpenziwe Mwende Simon Akuteka eneo la Kabarak Januari tarehe 26. Kulingana na taarifa ya DCI katika mtandao wake wa Twitter, Daisy aliokolewa katika nyumba ya kukodisha eneo la Ruiru, kaunti ya Kiambu mnamo tarehe 31 Januari baada ya Mwende kuwaelekeza maafisa wa ujasusi walipokuwa wakimficha Daisy pamoja na washukiwa wengine. Lakini NTV imepata nakala ya taarifa ya tukio hilo kutoka kwa polisi ilionyesha kuwa washukiwa hao walitiwa mbaroni katika barabara ya Eastern Bypass, wala sio katika chumba cha kukodisha kama ilivyoripotiwa katika mtandao wa DCI wa Twitter. Taarifa hiyo ikisema mwendo wa saa 2 usiku maafisa kutoka makao makuu ya CRIB, DCI wa Nakuru na DCI wa Ruiru walilizuia gari lenye nambari ya usajili KCX 526V aina ya Demio la rangi jekundu katika barabara ya Eastern Bypass karibu na KFC, na mwathiriwa Daisy Chebet Barno akaokolewa akiwa mzima buheri wa afya. Washukiwa hao Faith Mwende, Elijah Chege, Simon Akuteka na John Mbao wanasemekana kuitisha kiokozi cha shilingi 600,000 kutoka familia ya Daisy. Uchunguzi wa tukio hilo unaendelea. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.